إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nayusia nafsi yangu pamoja na zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefuzu yule ambaye mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku ya leo, Ijumaa ya kwanza katika Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, tutakumbushana yale ambayo yanafungamana sana kwa mwezi huu, kwa maana huu ni msimu maalum, msimu ambao baadhi ya ndugu zetu katika Waislamu wana mahafali mbalimbali ya kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa hakika kabisa kufanya hivyo sio katika mwenendo na wala sio katika mwenendo wa mtume wetu, na pia sio mwenendo wa masahaba zetu, na pia sio mwenendo wa wema waliotangulia. Kwa hiyo tutapumzisha baadhi ya mambo ambayo insha Allah tutaendelea tena katika wakati mwingine, kwa sababu ya kuzungumzwa ni mengi na hayajakwisha. Kwa hiyo kwa leo, kwa mnasaba wa mwezi wa mfungo sita, tutawakumbusha Waislamu kwamba al-ibtida'u fi ad-din madhmum ala al-itlaq wal-umum. Al-ibtida'u fi ad-din, kuzusha katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo lenye kukemewa moja kwa moja, na adilla za kuharamisha bid'a na uzushi ni nyingi sana kwenye Qur'an Na pia ni nyingi sana katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tadhafarat al-adilla min al-kitab was-sunnah wa aqwali as-salaf fi dhammi al-bid'ah. Dalili zimekuwa ni nyingi katika kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na maneno ya wema waliotangulia katika kuisema vibaya bid'a wal ihdathu fi din, na kuzusha pia vile vile katika dini na kuwatahadharisha watu na bid'a, kutahadharisha ambako hawakuacha nafasi kwa yule ambaye mwenye kuitaka haki na kuifuata, basi ataona mengi katika hayo ambayo yameelezwa katika kutahadharisha watu na mambo ya uzushi na mambo ya bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake kitakatifu, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah tabarak wa ta'ala anasema, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, na wala msifuata njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabilihi, itawafarikisha nyinyi na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hilo nimewahusia nyinyi. Dhalikum, jambo hilo kwenu nyinyi, wasakum bihi, nimewahusia kwayo, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo siratul mustaqim sabilullah, njia iliyonyooka ni njia Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi daa ilayhi, ambayo ameilingania kwa njia hiyo. Wa huwa sunna, nayo ni sunna, nayo ni sunna. Wasubul subul ahli al-ikhtilaf alhaidin an sirat almustaqim, na njia nyingine ni njia za watu wa ikhtilaf ambao wenye kukaa mbali na njia iliyonyooka. Wa hum ahlul bid'ah, nao ni watu wa bid'ah, kama qala Mujahid, kama vile alivyosema al-Imam al-Mujahid kwamba wala tattabi'u subula, akasema al-bid'u washubahat, ni mambo ya bid'a na mambo ya shubahat, mambo yenye kutatiza. Na amesema Allah tabarak wa taala, innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wameifarikisha dini yao, fakanu shi'an, wakawa ni makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe huhusiki nao kwa watu wao, lasta minhum, wewe si katika wao, huhusiki na wao. Innama amruhum ila Allah, hakika hapana vingine jambo lao na adhabu yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawapa habari kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya, au kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Qala al-Imam Ibn Kathir, amesema al-Imam Ibn Kathir, والظاهر أن الآية عامة، والظاهر أن الآية عامة، na dhahiri kwamba aya hii ni yenye kuenea, Fi kulli man faraka din Allah, kwa kila yule ambaye ameifarikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana mukhalifan lahu, akawa ni mwenye kuikhalifu au kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah ba'atha rasulahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka mtume wake bilhuda wa dinil haqq, kwa elimu na dini ya kweli, liyudhhirahu ala ad-dini kulli, ili aidhihirishe kwa dini zote. Wa shar'uhu wahid, na sheria Allah ni moja, la ikhtilafa fihi, la ikhtilafa fihi, hakuna tofauti ndani yake, wala iftiraq, wala hakuna kutofautiana. Faman ikhtalafa fihi, na mwenye kukhtilafiana ndani yake, wakanu shi'an, wakawa ni makundi makundi, kal ahli almilal wan nihal, kama watu wa mila nyingine, wa hiya al ahwa, au ni watu wa matamanio, wa dhalalat, na watu wapotofu. Fa inna Allah ta'ala faqad barra'a rasul Allah mimma hum fihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa yale ambayo wako nayo wao watu ikhtilaf na tafarruq. Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa mtume wake na watu hao. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hizo ni dalili au ayati mbili tatu ambazo nimezisoma na maneno ya tafsiri ya Qur'an zinaishiria kwamba Waislamu hawafai kuzusha kuleta mambo mapya katika dini, kwa sababu dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni kongwe, ndo ambayo inatakikana kufuatwa. Kwa hiyo sisi tumekatazwa na Allah tabarak wa taala, kadhalika tumekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuzusha njia nyingine. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد, ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah kwa mara nyingine na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mara nyingine, hadithi ya Ummi almu'minin Ummi Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi nyingine ya kukataza mambo yenye kuzuka au mambo yenye kuzushwa ni hadithi ya Ummi almu'minin Ummi Abdullah Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halipo katika dini yetu, fahuwa raddun, hilo ni lenye kurudishwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia hadithi hii, hadithi ambayo ina maneno mafupi lakini imekusanya ujumbe mzito ndani yake, kwa kusema man ahdatha, yule ambaye mwenye kuzusha, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halimo katika dini, mwenye kuzusha jambo ambalo halimo katika dini, fahuwa rad, jambo hilo ni mwenye kurudishiwa mwenyewe. Kwa maana ukafanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakulifanya, basi matarajio yake au malipo yake ni kumtafuta mtu mwingine akulipe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ameshasema kwamba jambo hilo mardud, ni mwenye kurudishiwa nalo. Kadhalika hapa inawezekana kuzusha kwa kusema, lakini hadithi nyingine imetilia mkazo kufahamisha kwamba man amila amalan, yoyote mwenye kutenda sasa, laysa alayhi amruna, jambo ambalo halipo katika dini yetu, fahuwa raddun, hilo ni lenye kurudishwa. Qal الدكتور صالح ابن فوزان بن عبد الله الفوزان katika neno linalosema fahuwa radd, akasema mardudun alayhi, ni mwenye kurudishiwa yeye. La yuqbalu inda Allah subhanahu wa ta'ala, hatukubaliwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma at'aba al-insanu nafsahu fihi, vyovyote vile ambavyo atakapovijipa tabu mwanadamu ndani yake. Wa mahma khalusat niyatuhu, popote au vyovyote vile ambavyo atakavyoitakasa nia yake ndani yake. Fala yundharu ila salahi niyatin, wala haitizamwi uzuri wa nia yake, wa husni alqasd, na uzuri wa makusudio yake. Bal la budda min almutaba'ati, bali hapana budi kwa kufuata, hatta yuqbala al'amalu, mpaka matendo yakubaliwe. Fa in khala min ahadin hadhaini shartain, yakiepukana matendo haya na masharti haya mawili, fahuwa mardudun ala sahibihi, ni yenye kurudishwa kwa mwenyewe. Fa fi hadha, na katika hadithi hii, dalilu ala butlani albid'i, kuna dalili ya kubatilika bid'a jamiiha, bid'a zote, wa anna sahibaha athimun, na mwenye kufanya bid'a au mwenye kufanya jambo la uzushi ni mwenye madhambi, ghairu maajur, mtu huyo hatolipwa. Yoyote yule ambaye atafanya bid'a fahuwa athimun, mtu huyo ni mwenye madhambi. Wa inna sahibaha athimun, na mwenye kufanya bid'a mtu huyo ni mwenye madhambi. Ni kama vile umeiba, kama vile umetia mtu kabari, kama vile umeua, na kama vile umezini. Kadhalika mwenye kufanya bid'a atakuwa ni athimun, ni mwenye kupata madhambi. Hatujalishi nia yake kwamba ni nzuri, kwamba nia yake yeye ni kumsifia Mtume, nia yake yeye ni kumswalia Mtume, jambo hili hatutoangalia maadamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo hilo hakulifanya, basi wa anna sahibaha athimun ghairu ma'jur, kwa kwamba mwenye kufanya bid'a ni mwenye kupata madhambi, sio mwenye kulipwa. Li'annahu muhdithun fi dinillahi ma laysa minhu, kwa sababu yeye ni mwenye kuzusha katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo ambalo haliko katika dini. Wa fihi dalilu, na kuna dalili katika hadithi hiyo, ala anna albid'a, kwa kwamba bid'a fi din, katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, kullaha mardudatun, bid'a yote ni yenye kurudishwa. Fafihi, namna ndani yake, raddu ala man yaqul, raddi kwa yule mwenye kusema inna hunaka bid'atan hasanatan, kwamba kuna bid'a nzuri. والرسول صلى الله عليه وآله وسلم يقول فإن كل محدثة بدعة, hakika kila lenye kuzuka ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalalatun, na hakika kila bid'a ni upotofu. Mtume alayhi salatu wassalam ametumia neno kullu ambalo linafidisha umum, kuenea, halibakishi kitu chochote. Lakini yupo mwenye kusema kwamba kuna bid'a nzuri. Yuko mtu anasema iko bid'a nzuri, tumwambia wewe ni muongo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliposema fa inna kulla muhdathatin, hakika kila chenye kuzushwa ni bid'a, hakika kila chenye kuzushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotofu. Ukisema kwamba kuna bid'a nzuri, basi pia useme Kuna upotovu mzuri, na hilo kwa kweli hawezi kusema mtu mwenye akili timamu. Umepotea alafu useme kwamba nimepotea kuliko kuzuri. La, huko ulipopotea ni kubaya. Kwa hiyo kila uzushi ni bid'a, na kila bid'a ni upotovu, na kila upotovu unaelekea motoni. Falaisa hunaka bid'atun hasanatun, hakuna huko bid'a nzuri. Wa innamal bid'u kulluha sayyi'atun, hakika hapana vingine, bid'a zote ni mbovu. Wa marududun binasi alhadith, na ni yenye kurudishwa kwa nasi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwepo katika dini yetu, hilo ni lenye kurudishwa. Na katika mambo ambayo yamezushwa katika zama zetu kuanzia karne ya 4 mpaka kuanzia karne ya 7 na mpaka leo, ni mambo ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au mambo ya kumfanyia birthday Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfumo huu atukufundishwa mambo haya ni mambo ya Kiyahudi na mambo ya Kinasara, sio mambo ya Waislamu, kwa sababu katiba yetu tukiiangalia ambayo ni Qur'an, tukiangalia katiba yetu ambayo ni Sunna, hakuna mambo kama haya, wala mtume hajafanya, wala masahaba hawajafanya, wala Imam Maliki hajafanya, wala Imam Shafi hajafanya, wala Abu Hanifa hajafanya, wala al-Imam Ahmad vile vile hajafanya. Kwa hiyo bid'a ni jambo la udhalilifu, bid'a ni jambo lisilotakikana. Mtume alayhi salatu wasalam amelikemea kwa vikali sana, na haya tutakuja kuyaona katika hutuba zetu, katika mambo haya yaliyozushwa, mambo ya maulid, tutakuja kuona katika mfululizo wa hutuba zetu mambo kemkem ambayo tutayataja, tutakuwa tunawakumbusha Waislamu kuhusiana na mambo haya. Watukufu Waislamu, jambo la uzushi ni jambo baya. Allah tabarak wa taala anasema kwenye kitabu chake, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika wale ambao walioifanya ibada ya ndama, sayanaluhum ghadabun, watapata ghadhab min rabbihim, ghadhabu itawapata wao kutoka kwa Mola wao, wa dhillatun, na udhalilifu, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia, wakadhalika najzi almuftarin, hivyo hivyo uzushi na ghadhabu watapata wale wazushi, wakadhalika, na hivyo hivyo, najzi almuftarin, tutawalipa wale ambao ni wazushi. Qala Sufyan ath-Thawri, amesema al-Imam Sufyan ath-Thawri, kullu sahibi bid'atin dhalilun, kila mtu mwenye kufanya bid'a huyo mtu ni mtu dhalili kabisa, hana kima mbele ya Uislamu au hana kima mbele ya Uislamu. Uislamu na muhesabu mtu huyo ni mtu dhalili kwa sababu amefanya vitendo viovu mbele za watu katika kuichafua dini Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitindo mbalimbali, wengine kwa katika viuno, wengine kwa kujipaka masinzi na mambo mbalimbali ambayo tutaweza kuyataja katika mfululizo wa hotuba zetu. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, katika mwezi huu kila Muislamu atakikana asishiriki kwa jambo lolote, ima kwa kutoa mchango au kwa kutoa uwanja, ama pia vile vile kwa kula pilau ya maulidi. Sio kwamba pilau ni haramu, bali ni kuwasapoti na yale maulidi yao. Kichinjwa kile na pilau hile inakuwa ni haramu. Muislamu anatakikana usishiriki katika jambo hili. Watukufu wa Islam, Allah tabarak wa taala amesema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum